Zenu leo nakwenda kuwaletea jinsi ya kupata visa kwa haraka ndani ya siku 3 mpaka siku 4. Sikiliza video hii kwa makini mwanzo mpaka mwisho ujue ni jinsi gani ya kupata visa kwa haraka, visa kuingia Ulaya na Marekani ndani ya siku 3. Kwa hiyo sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho, usiishie njiani ili uweze kujifunza. Kwanza kabla ya kusikiliza, chukua hatua, bonyeza alama imeandikwa subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele, share, like, comment, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri kutoka kwangu. Watu wengi wakiomba visa wanachelewa kupata, kuna wengine wanapata mapema. Kwa wale wanaopata mapema utajua wana vigezo gani, na wale wanaochelewa utajua wana vigezo gani. Visa ni wewe mwenyewe jinsi ulivyoiandaa na ni jinsi ulivyoiandika vizuri, ulivyojaza form kirahisi, yani vizuri, ili uweze kupata visa kwa haraka. Kwa hiyo nakwenda kutaja hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Hizi hatua ukizifuatilia itakusaidia wewe kupata visa kwa haraka. Na ndio maana tunakuandalia hizi video ili uweze kujifunza na zitakusaidia wewe, utajua ni jinsi gani ya kujaza visa na kujaza cover letter. Kwa hiyo sikiliza kwa makini na kwenda kuanza hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza, ukitaka upate visa kwa haraka, apply visa mapema. Hii itakusaidia wewe kwa kupata visa kwa haraka. Yaani unasafiri wiki hii, unasafiri labda Disemba, unatakiwa ujaze visa Novemba. Yaani jaza visa kwa haraka. Visa inachukua sana muda mrefu sana kutoka. Wengine mpaka miezi 3, wengine mpaka miezi 4, wengine mpaka wiki 4, wiki 3, yaani kila mtu na bahati yake. Wengine wiki. Kwa hiyo ukijaza kwa haraka itakusaidia wewe kupata visa mapema. Na visa, yani wengine hawa wana siku 15 za kazi za kugongewa visa. Kwa hiyo ukijaza hizi siku itakusaidia wewe kupata visa kwa haraka. Hatua nyingine, jaza fomu kwa usahihi zaidi. Yaani usidanganye hata kidogo. Kuna wengine wanajaza fomu ya uongo. Ukijaza fomu ya uongo utakwenda kuulizwa maswali kule. Kitu ulichojaza na ulichoulizwa itakuwa tofauti. Hii itakunyima visa na watu wengi huwa wanakosa visa. Kwa hiyo jaza fomu kwa usahihi, kitu utakachokijaza kumbuka kwamba ukienda kuulizwa kule na ndo hicho hicho unatakiwa ukakijibu. Hatua nyingine, uthibitisho wa fedha. Yaani bank statement. Hii ni ya muhimu sana. Kama umetumia labda barua mwaliko kwenye bank statement yako, andika kwa usahihi zaidi fedha ulizonazo. Kama yule mtu aliyekualika na anatakiwa ujaze pale kwenye form bank statement yake, wajue kama kweli huyu mtu aliyekualika anaweza kukuhudumia hata ukiumwa, anaweza kukulisha, anaweza kukugharamia kila kitu kwa miezi hiyo 3 utakayokaa kwake, au wiki 2 au wiki 3. Hivyo unatakiwa ujaze hiyo bank statement yake na ya kwako. Pia kitu kingine, onyesha ratiba ya kusafiri, yani tarehe maalum. Unatakiwa ujaze kwenye fomu ya visa pale. Tarehe utakayosafiri jaza pale kwenye fomu yako ya visa, itakusaidia wewe. Pia kitu kingine cha muhimu zaidi unachokizingatia, mahusiano ya familia yako au kazi yako au biashara. Kama wewe una familia, umeoa au umeolewa, kwenye fomu pale unatakiwa ujaze, au una biashara yako pale unatakiwa ujaze. Hii ndio kithibitisho, wanajua kabisa huyu kweli ana familia, ameoa au ameolewa na watoto, atarudi kwenye nchi yake. Au uoneshe kithibitisho chochote kwamba una biashara gani, una kazi gani. Hii pia na yenyewe itakusaidia wewe urudi kwenye nchi yako na itakusaidia, yani itachangia hiyo upewe visa kwa haraka. Kitu kingine, kwanza kabla ya kuendelea, nataka kuelezea kwanza hii cover letter. Kwenye hii fomu ukishajaza cover letter, yani zingatia, andika cover letter kwa usahihi zaidi. Cover letter iwe vizuri, ikae vizuri, inyooke. Yaani wale wanaokwenda kuhoji maswali pale ubalozini, kitu cha kwanza wanaangalia kwanza cover letter. Cover letter ikimvutia yule mtu, akiingia mpaka ndani kwenda kukagua vitu vyako ulivyojaza mle, itamshawishi akupe visa hata asipoikagua vizuri, lakini cover letter ni ya muhimu sana. Kama huwezi kujaza cover letter, kuna watu wanaojaza cover letter, utawaomba. Wapo watu wanaojaza form za visa, utawaomba, utatoa hela. Kama unaweza jaza vizuri kwa usahihi zaidi. Pia kingine, hii hatua nyingine, yani dhumuni ya safari.
Kama labda mnakwenda umeandika kwenye fomu yako kwamba mimi nasafiri labda kwenda, yani uoneshe dhumuni unaenda kusafiri kufanya nini. Labda unaenda Marekani, unaenda Canada, unaenda nchi zingine, unakwenda kufanya nini? Hayo ni maswali ambayo utakwenda kuulizwa ubalozini kwamba je, dhumuni lako la safari ni nini? Labda mimi naenda kuangalia kivutio fulani, au nakwenda kuangalia michezo fulani, au nakwenda kuangalia mpira fulani. Kwa hiyo hilo ndio dhumuni la safari. Natakiwa uelezee kwamba mimi nakwenda Canada kwa dhumuni fulani, au nakwenda Marekani kwa dhumuni fulani. Hayo ndo madhumuni unatakiwa kuelezea, yakamvutia yule mtu mtoa visa akakupa visa. Na kwenye maswali utakiwa uulizwe swali moja ukajibu maswali 10, watakuona muongo. Unatakiwa ukiulizwa swali moja jibu jinsi ulivyoulizwa. Je, utarudi lini Canada au utarudi lini Marekani? Nitarudi tarehe fulani. Sio unaanza kujielezea, oh, nitarudi siku fulani kwa sababu nchi yangu sijui nini, watajua wewe ni muongo. Kwa jibu swali unaloulizwa jibu vizuri kwa ufasaha ili umuhamasishe yule anayetoa visa aweze kukupa visa. Na hii ndo njia ya kupata visa kwa haraka. Iwe isiwe, ukifuatilia hizi video zitakusaidia wewe. Fuatilia sana hizi video, yani zitakusaidia kwa wewe unayetaka kusafiri kuingia Canada, Marekani na nchi zingine. Itakusaidia sana sana sana. Ukitaka kujaza fomu, yani ukitaka kupata visa kwa haraka, jaza fomu yako vizuri kwa usahihi na uende na wakati. Na cover letter yako weka vizuri pale, itakusaidia wewe kupata visa kwa haraka. Najua mmenisikiza na mmeelewa. Kwanza kabla ya kuendelea, yani kabla ya kubonyeza kuendelea kuangalia video zingine, bonyeza alama imeandikwa subscribe hapo chini, share, like, comment, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Najua mmenielewa, asanteni.